Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya klabu hii kuweza kutoa ubingwa wa Muungano, ambapo tumeshuhudia hapo siku ya jana klabu ya soka ya Simba katika uwanja wa New Amaan Complex, klabu ya soka ya Simba waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam ukiwa ni mchezo wa fainali ya Muungano kwa mwaka 2024, na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Babacar Sarr. Lakini katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa mchezo ambao ulikuwa ukifuatiliwa sana, kwa sababu Simba ni klabu ambayo kwa upande mwingine iliweza kwenda full squad. Sasa habari kufikie, huenda huo ukawa ni mchezo wa mwisho kwa kocha wa klabu ya soka ya Simba Abdelhak Benchikha, raia wa Algeria, ambapo kocha huyu tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa makocha ambao waliweza kupewa kijiti kuiongoza klabu ya soka ya Simba katika duru hili, ambapo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba tunaona kwa sasa wako nje ya malengo yao, ambapo ikumbukwe Simba malengo yao msimu ilikuwa ni kufika hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndiyo maana wakamsajili kocha Abdelhak Benchikha kutokea katika klabu ya soka ya USM Alger ya pale nchini Algeria. Na tunaona kwa upande mwingine kocha huyu Abdelhak Benchikha alipewa jukumu la kuifikisha klabu ya soka ya Simba katika hatua ya nusu fainali, lakini isivyo bahati kocha huyu akaweza kuondoshwa katika hatua tu ya robo fainali na klabu ya soka ya Al Ahly. Sasa presha imekuwa ni kubwa kwa uongozi wa klabu ya soka Simba kutokana na kikosi cha Simba kushindwa kufanya vizuri. Basi habari kufikie ni kwamba kocha Abdelhak Benchikha ameuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Simba barua ya kuomba kuvunja mkataba na kuondoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club katika kipindi hichi ambacho anaona tayari ameshamalizana klabu ya soka Simba na kuweza kuwapa kikombe kimoja cha Muungano. Kwa hiyo kocha huyu za ndani kabisa ni kwamba yeye mwenyewe hafurahishwi na mazingira aliyopo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kocha huyu ameweza kutoa sababu zake tatu za kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na tayari aliweza kuwaaga wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakati wakicheza mchezo dhidi ya Azam na kuwaomba wachezaji hao wapambane ili waweze kulibeba lile kombe la Muungano, kwa sababu huenda akaondoka Simba si mikono mitupu bali kubeba kikombe kimoja. Sasa sababu tatu ambazo kocha huyu ameweza kuzitaja kuhusiana na swala la kuomba kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba. Sababu ya kwanza, Benchikha hafurahishwi na quality ya wachezaji ukilinganisha na malengo yake kimataifa. Ukiangalia wachezaji wa Simba jinsi ambavyo wanacheza, basi kocha Benchikha hakuweza kufurahishwa na quality ya wachezaji, na tunaona kwa upande mwingine hiyo ndio sababu kuu ambayo imeweza kumfanya kocha huyu kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sababu ya pili ni kwamba kocha huyu anasema hivi, bajeti ya Simba ni ndogo, dirisha dogo la usajili, alipendekeza wachezaji ambao Simba haikuwa na uwezo wa kuwasajili. Tunafahamu wote Benchikha ni kocha ambaye anapenda kushinda vikombe. Sasa kwa upande mwingine ameona bajeti ya Simba ni ndogo ukilinganisha na kile ambacho yeye anakihitaji. Anahitaji kupata wachezaji wazuri, wachezaji ambao wataweza kushindana na wachezaji ambao wanatokea katika mataifa ya Afrika Magharibi kama Al Ahly, Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tunaona kocha huyu ameweza kueleza uongozi wa Simba kwamba bajeti yao ni ndogo, kwa hiyo yeye kama kocha anaona hana uwezo wa kusajili wale wachezaji ambao atawataka kwa sababu ya Simba kuwa na bajeti ndogo. Lakini changamoto ya tatu ambayo kocha huyu ameweza kuitaja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kwamba familia yake inaona changamoto sana kuishi katika ardhi ya Tanzania. Kwa hizo ndizo sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba quality ya wachezaji wa Simba ni ndogo, bajeti ya Simba ni ndogo, na familia yake ni changamoto kuishi katika ardhi ya Tanzania. Ukiangalia Tanzania wanaongea lugha ya Kiswahili na Kiingereza, huku familia yake yeye ikiwa inaongea Kiarabu. Kwa hiyo kocha huyu ndio maana ameomba kuondoka Ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi. Na habari za uhakika kabisa ni kwamba kocha huyu muda wowote kuanzia sasa tunavyoongea, basi huenda klabu ya soka ya Simba wakathibitisha taarifa za kuvunja mkataba kwa kocha huyu, kwa sababu ukiangalia taarifa zinadai kwamba Simba kwa sasa mechi ambayo iko mbele yao ni dhidi ya Namungo, na huenda Abdelal Molin kocha wa KMC ndiye ambaye akaiongoza klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo huu, lakini Benchikha ndoa yake na Simba imefikia tamati. E bwana, una nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako kwa Simba kuachana na Benchikha. Kwa upande wako wewe, taarifa hizi umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi.